Chaneli yetu hii inatangaza habari za biashara, ujasiriamali na kazi. Kwa hiyo leo tumetembelea mafundi ambao ni wataalamu wa kutengeneza kenta, wanaseti maroli makubwa, injini, gearbox na kila kitu. Sasa leo walikuwa wakijaribu kuonesha ni kwa jinsi gani wanashughulika na matatizo ya gia. Tutaenda kuwatizama, lakini pia tunapenda kujua majina yao na uzoefu wa kazi yao na namba zao za simu. Unaweza ukawapigia utakapohitaji mafundi wa magari makubwa, utawapata mara moja na tatizo lako litakuwa limepata suluhisho. Karibuni tuwasikilize.
Si ndio hivyo na nyie mnajitangazia ufundi.
Sogea hapa eh. Sogea hapa. Ah, chomoa.
Chomoe.
Vuta eh. Toa hilo jeki hilo. Vuta. Mulika hapo, mulika hapo. Mulika. Mulika.
Kitabu kaka.
Bado nini? Lazia hivi.
Hapo
Lazia huku, lazia huku ya box pita. Eh, huko. Laza kabisa.
wewe pia tumshike hivi.
Itakuwa Safari imechemka.
Fanya ngalama.
Clutch plate imeisha.
Tumeua tena. Matokeo yake ndio hivyo, unajikuta vitu vingi vinaharibika.
Kweli.
Na hiyo difu sio walisema ina tatizo gani na yenyewe ni ya kuadjust na itakuwa na vitu vya kununua humo baadhi.
Ya kuadjust. Ah ah.
Eh.
Sidhani, lakini kwa sababu ina siku.
Akina hajaja.
Hajafika. Hajafika.
Hebu mfungue kwanza, yeye akija yeye ndo atamwambia.
Unaona inakula upande mmoja wa nani? Sasa.
Sasa kama siku ile ingefungwa, ina maana ile tatizo lisingekuwepo.
Ingeisha.
Na ndio ile inasababisha gari inakosa nguvu. Unasema gari haina nguvu sijui nini.
Eh,
Na hayo ni mani ndio yeye imesaga.
Ndio ule namba namba. Wanatafuta fundi wa makenta. Iwe fundi wa makenta aliyo. Nini? Kuna mtu kaibiwa hapo? Eh.
Basi.
Basi. Mbona alamu hamna? Wamekata? Ilikuwa umeingia kwani? Angalia kuna mafuta ya breki huko chini.
Hapo hapo tutoe upepo tu kwenye brake test.
Yaani kako sawa, unasikia runda. Kako mayai ni kai. Bado magialiva hayo ndani.
Fundi, naona unafungua hapo.
Eh.
Hicho unachofungua ni nini?
Hii. Nifungua pressure plate. Lengo la mazumuni nitoe clutch plate.
Utoe clutch plate.
Eh.
Kwa hiyo ukiteremsha gearbox
Eh.
ni kwa sababu ya huo ugonjwa.
Kwa sababu ya huo ugonjwa.
Sawa. Kwa hiyo ngoja tuone sasa utakapofungua tuone imekufaje.
Ndio.
Hiyo ni nini fundi?
Hii ni clutch plate.
Aha.
Naangalia sasa palipo sababishwa.
Kwa hiyo hapa ndo
Ndio shida.
shida. Huku penyewe pazuri.
Tunapo hatujajua.
Itakuwa na shida kwenye malimba hiyo.
Haina tension. Sawa. Flywheel
Flywheel nayo ina shida kwa sababu imelika ndani.
wewe yenyewe tatizo pia.
Na yenyewe ni tatizo pia, inaweza kusababisha ikaua clutch plate kwa muda mchache.
Kwa hiyo ugonjwa huu lazima hautapona isipotengenezwa flywheel.
Usipotengeza flywheel ugonjwa utaendelea kuwepo pale pale.
Sawa. Kwa hiyo kuna namna yote ya kufanya, unanunua flywheel mpya.
Hii flywheel unaweza usinunue mpya ukatumia hii. Kuna design ya kuiface hapa ili ilingane pote kwa pamoja.
Sawa. Sawa. Kwa hapo ugonjwa unakuwa umeisha.
Ugonjwa unakuwa umeisha.
Sawa.
Hey!
Kwamba
Fanya hivi tuangalie.
Inale.
Hapo iko safi. Kwa hapo unataka kufunga. Haya, funga tu.
Ah, wewe hatuwezi kupakuliwa bwana. Eh. Una stadi yangu moja hapo juu. Anayo huyu nilimpatia huyu. Ipo, nimekupa tatu. Tatu.
mwanangu poa vipi? Ota. Sasa ndoto hizo mzee. Nataka niwaite hao madogo wote nipigie rangi hapa. Eti. Si ndio?
Jamaa mmoja aliota amekula pilau. Alishinda nayo.
Yara sasa. Barakuye mahela chabara kandi barakuye simu yasigaye. Jovi vipi?
Shwari.
Niambie jamaa yangu.
Shwari jamaa.
Wapi?
Mshikaji aliniambia nimsubiri kwanza atoke poli. Alikuwa anachoma ana nani?
Nani tena huyo?
Ameingiza plant kidogo.
Dogo yupo.
Sojengo.
Sonda.
Nichukue hiyo hela kama 10.
Sasa Sonda anakosa hela.
Eh?
Sonda anakosa hela kweli.
Yuko poli, sio kwamba anakosa.
Au alipanga.
Au tuendelee
Au tusiendelee baba?
kama vitu tuache.
Wewe leta hapa hiyo. Wewe kale ka chuma kako wapi?
Kako hapo chini viko viwili.
Mama. Kula nini? Kula msosi. Mimi nimeshakula zamani. Mimi nakulaga nyumbani. Ayaga makayo bize. Ukayaga mkaya. Iyo makaya. Wewe kitwanga.
Na
Chuma iliwa.
au kuna kipande itembea na fuso siku moja.
Geuza tuone.
Juu, juu chini. Ama uchafu yao tuliokuwa tumeyasahau hapo.
Fundi, habari ya kazi?
Na safi tu mdogo wangu, mambo vipi?
Naomba uinuke kidogo sasa tuongee mawili matatu.
Kisa nini kwani?
Unaitwa nani?
Naitwa Amri Bonge.
Amri Bonge. Naona unapambana na gearbox hapo, unafunga mambo yamekaa vizuri. Unajisikiaje unapokuwa unafanya kazi kama hizi?
Anajisikia vizuri nifanye kazi ili baada ya kazi nipate posho. Ndio maana nakuwa na bidii ya kufanya kazi ili familia yangu ifanyaje ineemeke.
Pate posho. Sawa. Uzoefu wako ukoje katika kazi hizi?
Hii kazi uzoefu wangu nilionao ni wa kufanya kazi.
Sawa kabisa. Unapenda kuambia watu ili wakuletee kazi, nafahamu. Sasa namba zako za simu na watakupataje ili wakihitaji fundi anayeweza kuseti malori, magiabox, manini, kama unavyoona una seti mambo hapo vizuri, ili wakupate kwa urahisi. Unaweza ukataja namba zako za simu?
Namba zangu natumia Voda 0754 065 729,
Sawa. Sawa. Rudia kidogo wasikilizaji wasikie vizuri.
07 55 06 72 12.
Ndio. Asante sana. Fundi, habari ya kazi?
Asiye salama, habari za huko?
Nzuri, kwema.
Kwema kabisa.
Leo nimepata fursa ya kuwatembelea. Naona mnapambana hapo, mna seti malori, magari makubwa, gearbox na nini.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio.
Ongera na kazi nzuri.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Hashim Petro, kipenda niite Mwarabu, fundi Mwarabu anaitwa.
Sawa kabisa. Fursa hii ni, unajua biashara ni matangazo.
Ni kweli.
Sasa ninahisi ya kwamba tunapenda watu watengenezee magari, wengine wanaweza kawa na shida mbalimbali na mambo mengine pia.
Sawa sawa.
Unaweza ukataja namba zako za simu ili wakutafute kwa urahisi wakupate?
Inawezekana namba yangu ni 07 58 58 55 22.
Rudia kidogo.
Ni 07 58 58 55 22.
Sawa kabisa. Ninapenda nikuulize swali.
Sawa.
Una uzoefu wa muda gani katika kazi hizi?
Mimi na siku nyingi, leo mwaka wa 18 nafanya kazi kwa maana siku nyingi na experience na kazi ambazo nazifanya.
Unapambana. Sawa. Sawa. Uzoefu wako labda ni magari yapi?
Natengeneza magari makubwa mpaka madogo madogo ya kisasa na yale ya kizamani zaidi.
Madogo madogo. Basi tunashukuru, uwe tayari kuwahudumia watu wote kwa amani na upendo.
Haina shida. Karibu sana.
Kwa hiyo watakaokuja wote tutawapa namba zako za simu na zingine zitaandikwa pale chini.
Sawa. Haina shida.
Alafu baada ya hapo Mungu akubariki eneo kutia nguvu.
Nashukuru sana.
Haya. Ndugu, habari?
Asante, mambo vipi shehe?
Habari ya saizi?
Salama, habari za kazi?
Naona umeleta mashine hapa kutengenezewa. Ndio, umefurahiaje kazi ya mafundi hawa?
Naona kazi iko vizuri kabisa, wanaendelea vizuri. Yaani hawana noma kabisa, wako sahihi na wako makini sana.
Sawa kabisa. Naona mambo ni mazuri na
Anafurahia, mambo yako vizuri, mambo yako sawa, kila kitu kinasetiwa kama kawaida.
sawa kabisa. Haya, asante sana kwa maneno hayo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuwakubali.
Haya, hamna shida kabisa.
Karibuni tena siku nyingine.
Haya, na kazi mchana mwema.
Asante.